Kwa kina kwenye studio. Karibu sana. Muungano wa upinzani unakumbana na mawimbi ya kisiasa kufuatia shinikizo za ubabe kati ya wandani wa vyama tanzu. Baadhi ya wabunge wameanza kunyosheana vidole vya lawama huku wengine wakitilia shaka ushirikiano na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, baadhi ya viongozi na wakazi wa kaunti ya Machakos wamemkosoa Rigathi Gachagua wakimtuhumu kuingilia siasa zao.
Siasa unaandama upande wa upinzani, washikadau wakikabiliwa na kibarua cha kuwafikia mgombea wao kati ya kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya na kiongozi wa PLP Martha Karua.
Satan will come and settle around the opposition for a long time so that he can suggest to each one of them that you are the best, you are the best.
Tayari kila chama kinavutia upande wake, wandani wa Rigathi Gachagua wakisisitiza ubabe wa kisiasa wa Rigathi Gachagua katika Mlima Kenya.
Na Jeremiah Kioni ni ndugu yetu na tunampenda, lakini asipotoshe Matiang'i kwamba anaweza kupata kura za mlimani akipitia mlango mwingine. Mlango huku mlimani ni mmoja, na jina lake huo mlango ni Rigathi.
Mvutano ambao sasa umeibuka pia kwa wandani wa Kalonzo chamani Wiper wanaodai kudhulumiwa kisiasa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hii ni kufuatia matamshi ya Gachagua Ijumaa akiwakashifu wanasiasa ambao hawakuhudhuria mkutano wa upinzani ulioandaliwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka nyumbani kwake Tseikuru.
Na yule mjumbe mmechagua hapa analeta mchezo, itawezekana? Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende?
Semi za Gachagua zimefunua msukosuko uliopo ndani ya upinzani, wafuasi wa mbunge Patrick Makau wakiandaa maandamano eneo la Athi River wakimkashifu Rigathi Gachagua kwa kuingilia siasa za maeneo mengine.
Please tell the electorates what your government that you are intending to form will come and do for the people. Not one term. One term cannot be an agenda.
Heshimu viongozi. Ile hatua unatukana kila mtu hata president, hiyo sio mzuri.
Wakati tutaingia tupige siasa, ni sisi tutajua tutachagua nani, sio wewe unatuchagulia ati nani huyu nani huyu.
Nimechaguliwa na chama ya Wiper na kunitusi mbele ya kinara wa Wiper. Kwanza mi niliona kama ni madharau. Gachagua alidharau Mheshimiwa Kalonzo. Huwezi kuja kwa boma ya mtu alafu anze kumwambia huu kijana yako ako hivi na vile kwa njia mbaya.
Matukio yanayotilia shaka uwiano ndani ya upinzani, huku baadhi ya wandani wa Kalonzo wakijitenga na Rigathi Gachagua licha ya kwamba mazungumzo ya kubuni muungano baina ya vyama hivyo yanaelekea kileleni.
Whoever impeached you, whoever sacked you, had a right. Right now I can tell Kenyans here, I think me personally, given Ruto and Gachagua, I'll go for Ruto a million times.
Ilivyo sasa, upande wa upinzani unakabiliwa na kibarua cha jinsi ya kupata mwafaka watakayepeperusha bendera yao debeni na kukabiliana na upande wa serikali ambao malengo yao kisiasa ni kuwasambaratisha. Jeff Kirui, KTN.
Mtazamaji, zaidi ya wanafunzi milioni 1 wa gredi ya 9 wana